All right. Francis, if you can hear me, again, talk to us about what the residents there are saying with regards to this sitting later on this afternoon.
Well, sorry for that hitch, Betty. Yes, we are here at the Msanifu Kombo Road in Mombasa, where lots of reactions here from residents regarding the president's address in parliament today. And of course, they are speaking a lot of issues here, especially the question of impeachment that was raised yesterday. The president kicking off a storm that if Raila is elected, they can impeach him in 2 months' time. And that is quite an interesting discussion that has also found a place here. But I want to go straight into an interview here with the residents here of Mombasa, just to give us reactions regarding today's president's address in parliament. Let me begin here by a gentleman here. Rais leo atakuwa anafanya kikao bungeni. Matarajio, kuja ndugu hapa. Matarajio yako ni yapi kuhusiana na rais kukutana na bunge?
Matarajio yangu ni kwamba ni wabunge waende wazidi kujaza matumbo yao kama kawaida, si tushazoea bana. Maskini waendelee kuwa maskini, matajiri waendelee kuwa matajiri. Manake kila kuchao mwaka, miaka mwenda, miaka yote wale wakiingia pale kwa bunge ni kujiangalia maslahi yao. Kama hivi tumepiga kura juzi, bunge wa kwetu kila siku tulikuwa tunamuona pale mtaani. Hivi leo tangu kura zipigwe hajapatikana tena. Kwa hivyo matajiri kama kawaida, wao waende wajaze matumbo yao kama kawaida, miaka 5 ije waje watuombe kura tena tuwapatie kura kama kawaida.
Tuzungumzie ujumbe wa rais. Rais atakuwa anazungumza na bunge ama atakuwa anazungumzia kwa Wakenya kwa njia moja au nyingine? Ujumbe wa rais ni upi? Ni yapi ungependa kusikia rais akizungumzia?
Rais ni azungumzie kwamba sasa tunangojea uchaguzi. Na jana kumekuwa na issue kwamba kulikuwa na issue kwamba matamshi yake ya jana ilikuwa ni kwamba Raila akichaguliwa watatumia zile numbers wako nazo kwa bunge kumtoa uongozini. Kwa hivyo Raila kwanza niombe msamaha, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta azungumze ni kama kiongozi wa Kenya wote, si kuzungumzia ni kama anazungumzia ile Jubilee. Yeye ni rais wa Kenya.
Asante sana. Jina lako?
Naitwa Msao.
Asante Msao, asante Msao. Mwingine basi tumsikize. Rais vile vile tuna leo atakuwa akizungumza na bunge, atakuwa akihutubia taifa kupitia bunge. Wewe ungetarajia ni yapi ambayo ataweza kuyasema? Na NASA wamesema kuwa hawatahudhuria kikao hicho. Maoni yako ni yapi?
Kulingana jina langu mimi naitwa Kennedy Odhiambo.
Tuanze kwa jina lako.
Sasa kulingana na maoni yangu mimi ninavyoona, ile rais kitendo cha kuwa aenda kufungua bunge leo, naona haiambatani kabisa na maadili ya ile katiba na ile umoja wa Kenya vile nitakiwa ikuwe. Maana rais ni ile symbol of national unity. Sasa wakati anaenda kufungua bunge kama siku ya leo, ile ajenda ambayo anatakiwa aende azungumzie pale ni ajenda ya kitaifa. Sasa sielewi ni taifa ipi ambaye anaenda kuzungumzia masuala yake, kama kwa sahii tunaambiwa ni kama kuku ambaye amechinjwa yaning'inia tu, hana majukumu maalum ambayo anaenda kutekeleza pale. Ni kama anaenda kuzungumzia mambo ya Jubilee, unaona. Na jana amesema vizuri kwamba hata watu wa NASA wasipohudhuria, hiyo ni shauri yao. Wale ambao wanawakilisha hao watu wa NASA ndio watakuwa wamepoteza. So ina maana kwamba hana haja na Wakenya wengine ambao si watu wa Jubilee. Kwa hiyo mimi nasema kama ataenda bungeni, yaende bungeni, waendelee na ajenda ya Jubilee, hiyo ni yao, lakini sisi hata hatumtambui kabisa, kwa sababu vile ilivyo sasa tunaambiwa hatuna rais. Term yake iliisha tarehe 8 mwezi wa 8.
Kwa vyovyote vile rais atahutubia bunge, ungependa azungumzie nini haswa?
Mimi kama rais anataka kuhutubia bunge kwa muktadha ambao Kenya iko kwa leo, sitarajii lolote, maana hakuna kitu naweza mwambia, maana hata sijui anaenda kuongea nini. Hakuna kitu naweza mwambia rais kwa kusema.
Asante sana, asante sana. Inaonekana bwana huyo kabisa amepoteza matumaini. Tuzungumze na mwingine mmoja hapa. Karibu, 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 karibu hapa ambaye anataka kuzungumza. Haya. Tueleze jina lako na wewe unatarajia nini kutokana na kikao cha leo?
Kwa majina ni Charles Remington Okoth. Kwa kikao ya leo, manake si ni bunge. Mimi mwenyewe hata nimechoka na hii siasa ya Kenya bwana. Na sema tu kweli tumechoka bwana. Sisi tunataka change, hata mambo mengine ya parliament nini hiyo mimi sijui. Tunataka change. Final word yangu hiyo.
Asante, asante. Sasa unipate wa mwisho kabisa. Tuelezee ndugu, jina lako ni nani na tuelezee wewe ungependa kumsikia rais akisema nini kuhusiana na kikao cha leo, na NASA wamesema hawatahudhuria.
Jambo la kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Rafael Wakaya.
Tuanze kwa jina lako tafadhali.
Mimi ni mkazi wa Nyali constituency na kwa sasa hivi naongea jijini Mombasa, Mwembe Tayari. Kwa kusema kweli, rais tulikuwa tunatarajia awe mtu mzima, na nikisema mtu mzima ni mtu ana akili, kwa sababu hapo nyuma kidogo tumekuwa na Supreme Court, na Supreme Court mpaka sasa inaandaa mambo ya uchaguzi, na ilhali rais ni kama yuko na haraka, he is in hand, he is in a hurry. So hii hurry ndio inanitia wasiwasi kama Raphael Odienyo Kaya, na nilikuwa naonelea rais asubiri, asiwe na wasiwasi ama asiwe na haraka, kwa sababu akiwa na haraka yeye ni kama analenga mahali, na akilenga mahali naona ni kama wananchi watabaki wakiwa hawana la kufanya.
Ni sawa NASA wakisema kuwa wasihudhurie mkutano wa leo?
Ni kweli, kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa na manifesto, Raila alikuwa na manifesto, Mudavadi yuko na manifesto, Wetangula yuko na manifesto, na ile manifesto waliweka katika chama cha NASA. Kwa hivyo wanaongozwa na policies za chama chao ya NASA. Kwa hivyo wakisema waendi, mimi sioni pingamizi kwa sababu wanaongozwa na Political Parties Act which dwells on their manifesto. Kwa hivyo mimi naona ni sawa wasipoenda kwa sababu wanatembea kulingana na policies zao na agenda zao, ili wasiende bunge wa rubber stamp mambo ya Rais Uhuru Kenyatta.
Haya, labda nipate wa mwisho kabisa aweze kutupa maoni yetu kabla hatujatoka Mombasa. Karibu ndugu, utueleze jina lako ni nani, kijana mdogo, utueleze wafanya nini hapa Mombasa, na mbali na hayo, rais leo anakutana na wabunge, atakuwa akifanya kikao na wao, unatarajia seme nini? Na taifa kidogo linaonekana limegawanyika baina ya NASA na Jubilee, wewe ungesema nini kuhusiana na hayo?
Naam, kwa majina naitwa Alex Achacha. Naam, leo tulisikia Uhuru Kenyatta akisema kwamba angeenda bunge kuhutubia watu, lakini ule mwelekeo wake ni kambi hajashauriwa vilivyo. Manake alisema kwamba ile idadi aliyonayo katika Jubilee yamtosha kupitisha miswada ya kibunge, na ile wajua ni si mbali na wimla ule, manake is trying to substitute the constitution. Yeah.
Okay, shukran sana ndugu kwa muda wako. Okay, that's where we wrap it up here from Sanifu Kombo Road, where residents of Mombasa giving their reactions regarding that address by the head of state in parliament. And of course, there is a general feeling here that the country is sort of divided, and the head of state should send a message that brings Kenyans together to make a cohesive nation as we head to another presidential election. Back to you.
Just sampling views of the residents there with regard to the president's address later on this afternoon. All right, so before